Tumeomba rais na pia serikali yetu tusiweze kugandamiza wale ambao wanajitafutia unga ya halali, sababu sio wanaboda wote ambao ni wahalifu, sio wanaboda boda wote ambao ni wakora, na sio wote ni wahalifu. Juzi jana tumezika kijana mmoja wetu anaitwa Gachanja, tumemzika Njoro, alitolewa kwa nyumba akauliwa. Pia wao wanapata kukua victims kwa hii kazi ambao wanafanya. Kwa hivyo tusiwaweke blanket condemnation, wapewe nafasi ya kutafutia watoto, sababu tutakuwa tukiwarudisha kwa manyumba. Tayari kuna unemployment, watu wengi hawana makazi. Sasa tunarudisha hata wale wako na makazi wamerudishwa kwa nyumba. Pia wao kama wanajua kuna wahalifu ndani yao, watoe hiyo arifa ama taarifa kwa askari waweze kukamatwa, ndo wasiwaharibie jina wote.
Na kati yetu kwa bodaboda kuna wale vijana wabaya na wazuri, lakini saa hii vijana wamebadilika, vijana wamechange, wako tabia mzuri. Watu waangalie percent kidogo ile ya watu wanatuharibia kazi yetu ya bodaboda. Kwa saa hii unajua ilianza juzi, siku ya kwanza wakashika kama 20, jana wakashika wengine kama 30, wakashikwa kama 50, wakapelekwa Naivasha. Kuna wenye walikuwa wanatoka na 3,000, wengine 5,000, wengine 8,000, ambapo pesa kama hiyo walikuwa wanatafuta kuhangaika. Na unajua maisha vile iko saa hii, kutoka corona ianze, boda tujakuja kuwa vizuri, maisha imekuwa ngumu.